Katikati kabisa ya mwezi wa 10, leo ni siku ya tarehe 15, Jumanne nzuri kabisa. Bila shaka mapumziko ya Nyerere Day yalikuwa mazuri kabisa. Karibu tena katika The Blackchair. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. DCB Commercial Bank wanakuletea DCB Skonga, akaunti ambayo inakuwezesha kuweka akiba na kuhakikishia mwanao kuweza kusoma shule hata kama wewe ukipata matatizo. Tunafahamu kwamba tuna ndoto nyingi sana ambazo tunataka zitimie kwa watoto wetu. Sasa ikitokea shida hapo, kwa kweli mzazi unakuwa hauna namna nyingine, na ndugu wengine wanaweza kawa hawawezi kumsomesha mtoto wako, lakini kupitia DCB Skonga uhakika huo unakuwepo. Utafahamu zaidi kupitia balozi wa DCB Skonga Bi Zamaradi Mketema, ambaye leo anakuletea faida nyingi sana za kuwa na DCB Skonga. Frederick Bundala Skywalker, tuziangalie habari ambazo tuko nazo leo, tukianza na Alikiba. Ali amekaa kimya kwa kipindi cha takriban miezi 5 tangu aachie ngoma yake yeye mwenyewe. Tunafahamu kwamba amekuwa akifanya kazi za hapa na pale, amefanya kazi na Willy Paul, kafanya kazi zingine na amefanya kazi nyingine na Aslay, lakini yeye kama yeye Alikiba ana miezi takriban 5 hajaachia ngoma, na unafahamu na wafahamu mashabiki wake jinsi ambavyo huwa wana hamu ya kumuona Ali akiachia ngoma nyingi sana, lakini utaratibu wake yeye sio mtu wa kuachia nyimbo nyingi sana. Lakini hii inaweza kawa ni habari njema kwao kwa sababu Ali ametease. Hizi ni picha ambazo zinamuonesha akiwa location. Kilichonifurahisha zaidi ni nguo alizovaa. Jamaa hapa katika hii picha amevaa kaptura hiyo nyeusi, kavaa vest, alafu ana kizibao juu. Na vile vile kingine ambacho kiko unique zaidi ni kofia ambazo alikuwa anapenda sana kuzivaa marehemu Mzee Small, yule mwigizaji mkongwe kabisa. Unaona? Kwa hiyo hii inaashiria kwamba huenda hapa alikuwa location, na unaona alikuwa na wanawake hao katika hizi pikipiki, na inaonekana Ali amekuwa mpenzi sana wa pikipiki hivi karibuni. Video kadhaa zilizopita huko nyuma tuliona jinsi ambavyo alikuwa anapenda pia kutumia pikipiki za matairi matatu, ama yale mapikipiki makubwa ya kuendesha jangwani alipokwenda Oman na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni habari njema sana kwa mashabiki wa Alikiba kwamba huenda jamaa anatarajia kuachia ngoma nyingine kutoka kwake, solo project, kitu ambacho mashabiki wa Ali wamekuwa wakikihitaji sana. Waiting for that. Kingine kikubwa ni kwamba upande wa filamu tunafahamu kwamba mambo sio mazuri sana, au sio? Industry imekuwa haieleweki, japo kuna wadau wengi ambao wanakuja kuleta vitu tofauti tofauti. Swahili Flix wamekuja, lakini bado tunaona bado ni kimya. Wema Sepetu pamoja na Hemedy Suleiman bila shaka wanaweza kawa wanatarajia kuleta kitu, kwa sababu kwa hizi picha ambazo wamekuwa wameziweka siku za hivi karibuni, naona kuna kitu anakileta. Alianza Hemedy ambaye aliweka picha akiwa na Wema Sepetu, hakuandika chochote cha kuweza kukupa hint kwamba wanafanya kitu fulani, lakini siku ya jana Wema Sepetu pia naye akaweka picha tofauti na ile na wamevaa tofauti. Unajua, ukitaka kujua kwamba ni project inayoendelea, kwamba ile picha ya kwanza ya Hemedy ambayo aliweka siku 3 kabla ya hii ya Wema Sepetu walikuwa wamevaa tofauti, na hii hapa ameweka tofauti na wamevaa tofauti. Na Wema Sepetu akaandika tu simply doing what I do best. Nini ambacho Wema anakifanya siku anachokifanya kwa ubora zaidi, nini zaidi ya kuigiza? Akaendelea when baddest and baddest meet, akamtagi hapa Hemed Suleiman ama Hemed PhD na kusema hashtag excuse my zit. Sio alikuwa anamaanisha nini, lakini this is good news kuona kwamba Wema Sepetu pamoja na Hemedy wameingia location kufanya kitu ambacho sijui ni kitu gani, lakini kwa kile ambacho wamesema doing what I do best, hakuna shaka kwamba Wema Sepetu akifanyacho kwa ubora zaidi ni filamu. Tunaisubiri pia na hiyo. The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. DCB Skonga ndio mpango mzima hapa mjini. Zamaradi Mketema anatueleza hapa faida za kufungua akaunti hii ya DCB Skonga, na njia ya kufungua ni very easy. Msikilize kwanza, afu nitakusanua namna ambavyo wewe pia unaweza kufungua akaunti hii.
Yes, mambo vipi Tanzania? Naitwa Zamaradi Mketema, ni balozi wa DCB Skonga Account ambayo inaletwa kwako na DCB Bank, na leo nimekuja kukuletea habari njema. Kama unavyojua, wazazi wengi huwa tunaishi kwenye hofu ya Watoto wetu kuto kumaliza elimu kutokana na majanga ambayo huwa yanatupata sisi wazazi. Lakini kwa kuangalia hilo, DCB Skonga Account imekuja kuleta fursa moja kubwa kwetu sisi wazazi ya kutuhakikishia elimu ya watoto wetu mpaka chuo kikuu. Na hii inatokana na mchango wako wewe ambao utakuwa unauchanga kila mwezi kupitia akaunti ya DCB Skonga, ambapo utaamua mwenyewe kiwango kwa sababu ni kwa ajili ya watu wa aina zote. Kwa hiyo kiwango cha chini kabisa ni 5,000 kwa mwezi na kuendelea, ukiamua 5,000, 10,000, 100,000, milioni 1, milioni 5 ama chochote kwa mwezi kulingana na uwezo wako. Na hiki ni kiasi ambacho kitakufanya kuwe na uhakika hata pale ambapo itatokea janga ama hata pale ambapo itatokea umefariki, basi mtoto wako ataendelea kusomeshwa na DCB Skonga account. Lakini vile vile hii ni akaunti ambayo itakupa fursa ya kupata mkopo mpaka 50% ya amana uliyoweka. Na mbali na hivyo, itakapotokea umefariki, ile amana yote ambayo ipo basi atakabidhiwa mtoto wako. Lakini mbali na hivyo, ataendelea kusomeshwa hata pale ambapo patakuwa hapana mtu wa kuendelea kuchanga kupitia DCB Skonga account. Lakini vile vile unapewa kipindi cha kuweka ni kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 17. Unaweza ukaamua unataka miaka 5, unataka kuweka kwa miaka 10, 15, 17. Kwa hiyo katika kipindi ambacho chote utaweka, utakapomaliza ule muda, ni kwamba ile pesa yote utakabidhiwa wewe mwenyewe na kuamua kuifanyia mambo yako unayoamua. Wakati huo mtoto wako atakuwa amemaliza elimu yake. Hivyo nakusihi wewe mzazi, mlezi, toa hofu na ua hofu zote za mwanao kutokusoma kwa kujiunga na DCB Skonga account ambayo itakuhakikishia elimu mpaka chuo kikuu kwa mwanao. DCB Skonga account ndio mpango mzima.
Unachotakiwa kufanya kufungua akaunti ya DCB Skonga, nenda matembelea matawi yoyote, tawi lolote la benki ya DCB na utasaidiwa. Lakini pia kupitia peji yao ya Instagram ambayo ni DCB Bank TZ, wamekuwa wakielewesha sana wateja wao jinsi ya kujiunga DCB Skonga. Lakini pia wameweka orodha ya watu mbalimbali ambao unaweza ukawapigia simu popote pale ulipo wakakueleza namna ambavyo unaweza ukafungua akaunti yako ya DCB Skonga na kujihakikishia elimu ya mwanao hata kama mzazi ukipata tatizo. Turejee tena na sasa tunakwenda nchini Kenya. Mwigizaji wa filamu ambaye pia ni mshindi wa tuzo za Oscar, Lupita Nyong'o anatarajia kuzindua kitabu chake leo siku ya tarehe 15, kinaingia sokoni rasmi. Kitabu kinaitwa Sulwe na amekiandika mahususi kabisa kwa ajili ya watoto, na leo siku ya tarehe 15 ndio kimeingia sokoni. Kitabu hicho ni cha picha, na neno Sulwe maana yake kwa Kijaluo lina maana ya nyota, yani star, na ametoa hii kwa sababu ya wasichana wa Kiafrika. Sulwe kina ukurasa 48 na kinaelezea kisa cha msichana mwenye jina hilo anayepitia mengi kutambua urembo wake mwenyewe. Kitabu hicho kinauzwa kwa dola 16 kupitia mtandao wa Amazon. Kwa hiyo Lupita ameamua kuleta hiki kitabu kuelezea vile vile pia mapito yake katika maisha aliyopitia. Lupita ukimwangalia ni mweusi, au sio? Na kama ambavyo unafahamu kuna kasumba ambao Afrika wasichana weusi kama hawajiamini hivi. Sasa yeye mwenyewe pia katika utoto wake bila shaka, na ukizingatia kama baba yake alikuwa mtu wa kuzunguka zunguka, umeishi Mexico, bila shaka amepitia ile watu kumshangaa kwa rangi aliyonayo. Kwa hiyo ametoa hiki kitabu mahususi kabisa kwa ajili ya wasichana weusi, wasichana wa Kiafrika, kwamba wajipende hivyo hivyo walivyo na ngozi zao. Dark skin kwamba inalipa vile vile, kwa sababu sio tu kwamba wasichana weupe ndio wazuri, hata wasichana weusi kabisa pia wao wanavutia. Kwa hiyo lengo hasa ni hili, kuwaweza kuwajengea watoto wakiwa wadogo hiyo confidence na jinsi walivyo. Lady Jaydee ni miongoni mwa majaji wa shindano la BSS ambalo limekwisha anza kuonesha sasa hivi kupitia televisheni ya Star Times, Star Swahili. Sasa majaji ni yeye, kuna Master J ambaye amekuwepo kwa muda mrefu sana tangu show ianze, pamoja na jaji mwenyewe mkuu ambaye ndio founder wa show yenyewe, Madam Rita. Sasa katika kuzunguka, wamezunguka mikoa mingi sasa hivi kwa kweli, na wanaenda kwa spidi sana na show ishaanza kuoneshwa. Kuna kitu ambacho alikiweka ameshare katika akaunti yake ya Instagram, nimeona ni interesting sana kwa sababu ya jinsi ambavyo pia naye alikotokea. Amesema kwamba akipiga picha na Master J amemwelezea kwamba huyu ndio producer wangu wa kwanza kabisa katika maisha yangu ya muziki, Master J, ila anakosoa huyo. Msije fikiria anawakosoa nyinyi tu. Yeye huwa anasema ukweli hata unune. Mimi mwenyewe nilishawahi kumnunia, aliniambia naimba vibaya. But look where I am today. Kuimba vibaya siku moja haimaanishi ndio kuimba vibaya maisha yako yote. Never lose hope. So ameonyesha ile side ya Master J ambayo huwa anaionyesha siku zote kama jaji wa Bongo Star Search, kwa sababu nafahamu ile story ya Harmonize ambaye pia aliwahi kufanya auditions katika BSS, na Master J ni miongoni mwa producer ambao alicrush kabisa dream yake, lakini leo hii unaona kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa si tu Tanzania bali Afrika pia. Unaona eh? Kwa hiyo anasema kwamba Master J ni mtu wa black and white, sio mtu ambaye anaweza akakwambia kitu kizuri wakati ni kitu kibaya. So niona ni kitu kizuri sana kushare pamoja na wewe mwana SNS na wewe ambaye pia unaangalia BSS. Let's support hii project, tumsupport Madam Rita, amekuwa akifanya kazi nzuri sana na hajawahi kukata tamaa na project hii licha ya kuwepo matatizo ya hapa na pale, sometimes wadhamini wanakuwa hawapo, lakini bado ameendelea kupush na bila shaka na kwa ukweli ameweza kugundua talents nyingi sana. Hii habari kiukweli inabidi uisikilize kwa makini sana. Nimekwisha isimulia mara kadhaa kuhusiana na Eddy Kenzo na aliyekuwa mpenzi wake, mchumba wake, mama mwanae aitwaye Rema. Sasa Rema anaolewa. Process za kwanza kwanza zimekwisha anza. Kuna sherehe kule ya kutambulishwa ukweni kwa mwanaume ishafanyika. Mpenzi wake wa sasa anaitwa Hamza. Sasa hii imekuwa ni story kubwa sana kwa sababu Eddy Kenzo na Rema uhusiano wao ulikuwa maarufu sana. Unaona? Sasa Eddy Kenzo amekuwa akilaumiwa kwamba yeye alikuwa anamchukulia poa Rema. Amekaa naye kwa muda mrefu sana, amezaa naye, lakini hakuonesha nia ya kumuoa. Kwa hiyo Rema amekata tamaa, akaona huyu ni mwanaume ambaye ni kama ananichezea tu, hana future na mimi. Kwa hiyo amepata mwanaume mwingine ambaye ni daktari. Kwa watu wamekuwa wakimlaumu sana Eddy Kenzo kwamba ndio hivyo alimchezea. Sasa wiki iliyopita kulikuwa na ile sherehe ambayo wanaita Kukyala, ambapo mwanaume anatambulishwa ukweni. Unaona eh? Sasa issue imeanzia hapo. Kuna sheikh mmoja maarufu sana anaitwa Muzata huko nchini Uganda. Sasa sheikh huyu bwana alialikwa pia katika hii sherehe. Sasa katika kuongea pale akawa anamponda kweli kweli Eddy Kenzo. Na miongoni mwa vitu ambavyo alivisema ni kwamba unajua hawa wanaume wa siku hizi wanachezea chezea tu wanawake na nini nini. Basi huyo inabidi aende akamuoe mama yake. Baada ya shehe huyu kumtaja mama yake, Eddy Kenzo alijisikia vibaya sana, akaenda kwenye page yake ya Facebook akaipost hiyo video akilaumu kwamba kwa nini unasema kitu kama hiki, akalalamika kitu kama hicho. Sasa baada ya Eddy Kenzo kusema hivi, kuna TV inaitwa Salam TV ikawa imemfanyia interview Sheikh Muzaata, na shehe huyu akapromosha maneno mengine na akasema kwamba alichoongea watu wamemnukuu vibaya, hakuwa anamuongelea Eddy Kenzo na vitu kama hivyo. Lakini akaongezea kitu kingine akasema, mwangalie huyo Eddy Kenzo mnayemzungumzia anavaa heleni kwenye masikio yake, huyo inaonekana atakuwa shoga. Unaona? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kikweli kilimuumiza sana Eddy Kenzo, ambaye aliamua kwenda katika account yake, katika channel yake ya YouTube akaweka video ya dakika 6 kuelezea jinsi ambavyo maneno haya yamemuumiza, maneno ya Sheikh Muzaata, na jinsi ambavyo amemmock mama yake ambaye ni marehemu. Na hapa kwa msaada mkubwa kabisa wa Bash Mutumba ambaye ni mwakilishi wetu kutoka Kampala, Uganda, amefanya kazi kubwa sana kunitafsiria hiki alichokiongea Eddy Kenzo kwa Kiingereza, alafu mimi nikakiweka kwa Kiswahili. Hebu msikilize hapa kwa mimi nilivyosoma jinsi ambavyo Eddy Kenzo alieleza katika hiyo video. Nawasalimia marafiki zangu wote. Jina langu ni Eddy Kenzo, mwimbaji, na ningependa kuchukua fursa hii kuwaomba radhi wote walioathirika na jambo linaloendelea. Wale wote niliowaangusha na waomba mnisamehe. Sikupanga iwe hivyo, ila Mungu anajua jinsi ambavyo nampenda rafiki yangu toka moyoni, na nitampenda daima sababu ni rafiki yangu na kuna damu ambayo tunachangia.
Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kumpongeza kwa kufuata ndoto zake. Namwomba Mungu aibariki ndoa yake ili iwe na furaha. Nampongeza Hamza kwa kupata mwanamke mrembo na mwema. Hongera sana, na nawaombea muishi kwa amani pia. Namwomba Allah awe sehemu ya familia yenu na afanye kila kitu kiende sawa, inshallah. Lakini binafsi nimeumizwa kwa sababu ya maneno aliyosema Sheikh kuwa niende kumuoa mama yangu. Ninaguswa sana linapokuja swala la mama yangu, sababu nimekejeliwa na baadhi ya watu tangu nilipoanza muziki au tangu watu walipoanza kunifahamu, wakiona kama mtu nisiye na maana sababu sikufika mbali shuleni, na wengine wakaanza kuniponda kuwa Kiingereza changu si kizuri na kwamba nimekulia mtaani. Anaweza kusema nini kwetu? Lakini kwa mambo niliyofanya kwa nchi hii au mambo niliyofanya kwa ajili yangu, nilipofikia na nilikotoka, watu hawakuamini, wakisema kuwa huyo jamaa ana bahati tu. Kwa kuwa nimetoka kwenye maisha ya chini, watu wanahisi mimi ni mcheza kamari tu kwenye hili. Lakini pindi mtu anapoongea kuhusu mama yangu kwa namna ile, na Sheikh hakuishia hapo, aliongeza kuwa hizi pini ninazovaa masikioni zinamaanisha kuwa nina tabia nyingine. Kama wote mnavyoelewa, siwezi kuvitamka vitu hivyo sababu kuna watu wananifuata. Wanangu wanakuwa, Maya na miaka 8, Amal anafikisha miaka 5 Disemba 26. Mtoto dada yangu mkubwa na Mande ana miaka 6, pamoja na watoto wote wa nchi hii wanaonifuata na wanaomfuata Shehe pia. Inamaanisha kuwa wanaamini alichokisema, sababu wapo walioshangilia pindi aliposema vitu hivyo. Najisikia vibaya, najisikia aibu, na sijui Shehe ananilaumu kwa lipi. Sababu kama kiongozi wa dini anapaswa kujua kuwa mimi na Rema tulioana kwa nikaa. Kwa hiyo Kiislamu tulikuwa mume na mke. Nashangaa ananilaumu kwa lipi? Mimi na rafiki yangu tulifanya nikaa yetu tulipokuwa tunaenda kusherehekea birthday ya pili ya mtoto wetu Amal na hakika yake. Kwa hiyo sielewi kwa nini ananilaumu. Kama angekuwa ni kiongozi wa kimila na angesema kuwa hatukufika kwenye hatua inayofuata, ningekubali. Lakini kwa sababu nilichelewa kumfanyia rafiki yangu harusi ya ndoto yake, lakini sielewi kwa nini yeye kama kiongozi wa dini ananilaumu. Kwa Mungu nilimuoa Rema, tulifanya nikaa, tulikuwa tumefunga ndoa kwenye macho ya Mungu. Kwa hiyo sielewi kwa nini ananilaumu. Nimeumizwa sana. Kwa hiyo kwa maneno ambayo Sheikh ameyasema kwenye hizo video mbili, najisikia aibu sana. Sielewi jinsi nitakavyopanda jukwaani na kuanza kuwachezea watu, watakuwa wakiniangalia kwa mtazamo mwingine kwa mujibu wa maneno yale. Namuomba Shehe ajitokeze na kuyakanusha maneno yake, sababu mimi ni mwanaume kamili na nina watoto. Kwa hiyo kama hiyo ndio picha alionayo kuhusu mimi, aje na uthibitisho. Kama hana ushahidi, aje na aseme ukweli. Vinginevyo najisikia kuumizwa sana kwa kuwa nitakuwa natembea na picha ambayo sio yangu. Sitopanda jukwani tena kutumbuiza Uganda hadi Shehe atakapoyaondoa maneno yake. Kama hatofanya hivyo, sitoimba tena kwenye nchi yangu ya Uganda, kwenye jukwaa lolote. Hilo limepita. Mmeniunga mkono vya kutosha. Asanteni sana kwa kunifanya mimi huyu nilivyo. Acha nianze ukurasa mpya kuanzia hapa na kufanya mambo mengine. Hakuna namna nitapanda jukwaani hadharani na kuanza kurukaruka. Watu watakuwa wakinitazama tofauti. Mimi kuvaa hivi ni swala tu la mtindo wa kizazi chetu. Labda kipindi Shehe anakuwa kulikuwa na aina yao ya uvaaji. Kwa hiyo kila mtu anachagua fashion ya kizazi chake. Hiki ndicho nachotaka. Hii ni fashion tu. Kwa hiyo najisikia vibaya sana na nimeumia nikiwa sijalewa. Situmii pombe, sivuti bangi au madawa yoyote. Siku zote nipo soba na nipo katika fahamu zangu kamili hapa. Nimechukua uamuzi huu mwenyewe. Sitoimba tena Uganda hadi nitakapokufa, hadi pale Shehe atakapoyaondoa maneno yake au kuleta ushahidi. Namuomba Allah atuhurumie na kutubariki ili tuendelee vizuri na maisha. Niombeeni amani kwenye ukurasa wangu ujao, sababu nimekata tamaa kupanda jukwani. Namuomba Mungu awabariki nyote mlionifikisha hapa. Asanteni sana. Umemsikiliza vyema Eddy Kenzo, sikiliza jinsi ambavyo alivyo na uchungu. Baada ya hapo akaamua tena kutumia Facebook kueleza mambo mengi kuhusiana na shehe huyo, akisema kuwa atarudi na anataka mfungishe ndoa na mama yake, kile ambacho alikisema. Na Eddy Kenzo sasa hivi yuko katika tour Amerika ya Kusini, na akaandika hapa tena akasema, I'm coming back and I will be sleeping outside Kibuli Mosque until I see Mr. Muzata Njagala ampowe ne mama wange, kwamba nitakuja tena, nitarudi na nitalala kwenye nje ya msikiti huu aliotaja mpaka pale Sheikh Muzata atakapotufungisha ndoa na mama yangu. So ameongea kwa hasira, mama yake ashafariki, ameongea hivyo kwa sababu hicho ndicho ambacho Sheikh huyu alisema. Sasa Eddy Kenzo anasema hatotumbuiza tena nchini Uganda kama huyu shehe hatajitokeza na kukanusha yale aliyosema, sababu anasema yamemuumiza sana, na umemsikia ameaga kabisa kwamba hatofanya muziki tena Uganda. Na kwa kweli itakuwa ni hasara kubwa sana kwa mashabiki wa Eddy Kenzo nchini Uganda, kwa sababu amefanikiwa sana, lakini pia yeye sio hasara kwa upande wake, kwa maana ya financially na nini kwa show za Uganda, kwa sababu ndio msanii wa Uganda ambaye anafanya show nyingi sana nje ya Uganda, na huwa afanye show nyingi sana Kampala ama Uganda kwao. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo hili jambo la Rema kuolewa na Hamza, kuchukuliwa na Hamza, limemchukua na linamuumiza kwa kiasi kikubwa sana. Tumuombee huyu jamaa kwa sababu kikweli wengi wanaweza kuwa na mock, kama kuna hii katuni ambayo nimetumiwa vile vile hapa ambayo inamuonesha Eddy Kenzo amechorwa kama mtoto ambaye analia na yule shehe unamuona hapo anamwambia fanya unavyojua. Yani watu wanamock wanafanyaje, lakini kikweli anapitia matatizo makubwa sana. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank, tumalizie na good news nyingine kutoka nchini Kenya. Mkimbiaji wa Kenya aitwaye Brigid Kosgei amevunja rekodi ya dunia iliyokaa kwa kipindi kirefu kwa kushinda mbio za wanawake katika mashindano ya Chicago Marathon kwa kutumia masaa 2 dakika 14 na sekunde 4. Kosgei mwenye umri wa miaka 25 amevunja rekodi iliyokuwa inashikiliwa na Muingereza Paula Radcliffe aliyoiweka miaka 16 iliyopita kwa kutumia masaa 2 dakika 15 na sekunde 25. Nasikia vizuri kwa kuwa sikutegemewa kama nitakimbia hivi, alisema Kosgei wakati akizungumza na waandishi baada ya kumaliza mashindano hayo siku ya Jumapili. Kumbuka kwamba ushindi wa Kosgei ulikuja saa 24 tu baada ya Mkenya mwenzake Eliud Kipchoge kuwa mtu wa kwanza kumaliza mbio za marathon za kilomita 42 chini ya masaa 2, ambapo alitumia saa 1 dakika 59 na sekunde 41 huko Vienna, Austria. Tofauti tu ni kwamba na Kipchoge, ushindi wa Kosgei ulitokea kwenye mbio rasmi. Kosgei pia alishinda mbio za London Marathon kwa kutumia masaa 2 dakika 18 na sekunde 20. Tuwapongeze sana Wakenya majirani zetu kwa kufanya vizuri sana katika kipindi hiki cha hivi karibuni katika mbio za marathon. Wajua jinsi ambavyo walivyo proud na Eliud ambaye kiukweli amekuwa mtu wa kwanza, binadamu wa kwanza kuingia katika rekodi kukamilisha mbio hizi za kilomita 42 za marathon kwa chini ya masaa 2. Ilikuwa inasemekana kwamba haiwezekani kumaliza before 2 hours, lakini yeye ameweza kufanikiwa hivyo, na hiyo rekodi sijui kama kuna mwingine tena atakuja kuivunja. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nami leo katika The Blackchair. Nyuma ya kamera alikuwa ni Baby Sky. Asante sana kwa kuwa nasi siku zote. Tukutane tena Ijumaa hapa hapa katika Kiti Cheusi. Hadi next time, kwaheri.